Basi bwana mzee akamwambia, ukiwa unataka nikusamee, rudia tena kufanya hicho kitendo kwangu. Sasa wakati anafanya kile kitendo, yule mzee kwenye wakati anataka Johnson kuanza kufanya kile kitendo, yule mzee akamwambia kaoge kwanza, alafu rudi ukiwa smart. Akachukua kinywaji cha Johnson akamwekea madawa. Kwa hiyo Johnson alipokuja amefanya kitendo cha yule mzee, ghafla akalala. Mzee akaanza kumfanya yeye sasa. Kamchana chana, kamharibu haribu Johnson. Ikafika point sasa Johnson dawa zile zimeisha, ameamka asubuhi. Mzee hayupo wala hamna mtu yoyote. Alichokikuta tu cha zaidi alikuta 200,000. Johnson alilia sana. Alilia, alilia, akahuzunika, akasema kwa nini nimefanya vitu vya ajabu. Na alimtafuta yule mzee kwenye maisha yake, hakuja kumuona mpaka sasa. Kwa hiyo Johnson akaa sharibiwa na yule mzee. Akaanza kupata shida sasa, yale madudu ambayo mzee alimwekea kule nyuma yakaanza kumwasha, yakaanza kumfanya awe anatamani vitu vya ovyo, yakaanza kumfanya ni Johnson abadilike, akaanza kubadilika mpaka tabia. Ikafika point sasa Johnson akawa anatembea mpaka na wale watu ambao wako mtaani wale, anawaomba wewe mwenyewe ndio kumfanyia hicho kitendo. Kwa hiyo Johnson akawa anafanyia kitendo kile na watu na watu. Siku moja akakutana na genge sasa la wanaume. Walisikiaga stori zake, wakamwambia hey, mambo poa, nasikia bwana na una hizi shughuli. Akasema nani amewaambia? Sijui nani. Akasema wewe tunakujua, wewe ni mwenzetu, njoo. Basi bwana Johnson baada ya kusikia vile hiyo siku akawaza, akasema anyway, ngoja nijiunge kwa sababu na mimi ni mtu wao. Kwa akaenda kule, wakawa na share mabwana, wakawa na share hivyo vitu. Kwa maisha yao yakabadilika. Of course Johnson hofu ya Mungu ikaondoka kabisa kwenye maisha yake. Kwa hiyo akajikuta amekuwa sehemu ya wanaume wa mjini ambao wanafanya vitu vya hovyo. Siku moja Johnson aliamka asubuhi ana homa kali sana. Alikuwa anaumwa kitu ambacho hakielewi bwana.